Bana, kutokea Mabeo Complex, niko na bwanadada ambaye amewakutanisha au amekutanisha umati wa watu humu ndani. E bana, dada, mambo vipi?
Poa.
Hongera kwanza, umependeza.
Asante.
Natamani kwanza kufahamu kile ambacho umekivaa inaitwaje na bei yake.
This is a lot.
Ha?
Is a lot of money.
Okay. Natamani kufahamu designer wa hii nani inaitwaje hii kwanza?
Hii ni design ya vazi ambalo mbunifu wetu Michael Williams ame design. Lina theme ya ku present madini yetu ya Tanzanite. Kama mnavyoona kuna blue blue and mabawa yana blue colors, texture. So Michael Williams amechukua muda wake mwingi kwa ajili ya kutengeneza kitu kama hiki.
Sawa, hongera kwanza kwa kile ambacho umekifanya. Sijamtambulisha by the way, anaitwa Eva Raphael. Ni mwanafunzi kutokea UDOM by the way. Sawa, kile ambacho umekiona ndani imekuwa ni surprise pia hata kwangu kutegemea kukuta umati wa watu kama wale. Natamani kufahamu kwa upande wako kile ambacho umekuta ndani, kwanza ulitegemea au kimekusurprise kwa namna moja ama nyingine?
Kimeni surprise kwa sababu at first kulikuwa kuna watu wachache and I was like, oh my God, all my efforts.
Yeah.
Lakini sasa hivi tumshukuru Mungu.
Anyway, tumeona pia baadhi ya wasanii wa comedy wameweza kuappear kwenye performance ya leo. Hii ni project ambayo ulikuwa umeiandaa na je, connection na hawa watu ulipata vipi mpaka kuhakikisha kwamba wametua Dodoma na kufanya show kama hii?
Okay, kwanza kabisa tunaona hapo kuna Lomi, ni mbunifu wa mavazi asili, lakini kuna Swahili Fashion Week ambao wanaongozwa na Hassanari, in which simple naweza nikasema kwamba unaenda ofisini kwao, you tell them what you want, you discuss, make decision, do something, that's all.
Yeah. Anyway, cha mwisho kabisa kwa sababu pia najua umechoka na una vitu vingi vya kufanya. Nini ambacho unamwambia binti ambaye anatamani kufanya fashion model lakini anaona kama ni kama vile kuna kasumba fulani hivi inaonekana kabisa kwamba ni uhuni fulani hivi ambao ulikuwa ukizoeleka kwa miaka ya zamani, lakini sasa hivi tumeona kidogo imebadilika. Nini cha kumshauri mdada ambaye anatamani kuingia kwenye fashion, kwenye model na vitu kama vile pale?
Kwanza kabisa napenda kumshauri kwamba umodo, umiss sio uhuni. Ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza kufanya. Ni kwamba tu watu wamekuwa wana taswira mbaya kwamba mwanamke akiwa anajishughulisha na mambo ya modeling na nini, wanasema anajiuza, analala na maboss maybe to support her or something, lakini haipo hivyo. Kwa sababu hata binti ambaye hajishughulishi na hivyo vitu anaweza pia akafanya kitu kama hicho. So nahisi ni kutokana na mtu mwenyewe, tabia ya mtu mwenyewe.
Yeah. Mimi nikushukuru sana kwa time yako na endelea kuenjoy kwa kile ambacho umekifanya.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.
E bana, huyo ni Eva Raphael, ndo miss ambaye imekutanisha umati wa watu wengi hapa Mabeo Complex. By the way, imekuwa ni surprise sana kwa kile ambacho tumekiona ndani na kile ambacho kimehappen usiku huu hapa wa leo. Mimi ni George 255, hii hapa ni A Digital, lakini pia tunapatikana AFM Radio TZ on Instagram.
Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kama mnavyomuona baba yetu yuko pale pamoja na Wizara ya Madini. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa sababu hawa watu wametusupport kuanzia mwanzo tumeanza press conference na kumbuka walitugharamikia kwa kila kitu mpaka hapa. Lakini pia tunapenda kusupport jitihada zote za mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, katika kipengele chake cha Royal Tour. Na kama mnavyoniona leo niko kwenye Tanzanite. Na tunaahidi kwamba baada ya hapa tutatangaza madini yetu ya Tanzania ndani ya nchi na hata nje ya nchi yetu. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Social Studio kwa sababu wamekuwa wakifanya mambo mbalimbali ya kutusupport na tumepambana, tumepitia changamoto nyingi Mpaka leo tumefika hapa. Zaidi ya hao, napenda kumshukuru baba yetu Mustafa Hassanali. Baba yetu Mustafa Hassanali sijui yuko wapi, lakini amefanya jitihada zake nyingi mpaka sasa. Kama mnavyoona, madesigner wengi wamekuja, wameleta vitu vizuri. Ni efforts zilizofanyika kwa kipindi cha muda mfupi, lakini kimekuwa kizuri sana. Napenda niendelee kuwakaribisha, muenjoy, mfurahie, na sisi Tanzanite Fashion Week tunawaahidi kwamba tunaenda kupeleka utalii wetu wa Tanzania, hasa hasa utalii wa madini kimataifa. Asanteni.
Makofi mengi mengi sana kwake, lakini kabla hujaondoka Miss Eva, kabla hujaondoka, rejea hapa kidogo tu acknowledge nguo. Miss Eva, please, ondoke kwanza. Jamani, amependeza hajapendeza? Mnaona madini lakini mnayaona? Hebu geuka kidogo aone style design. We. Very beautiful. Tupige makofi mengi mengi. Asante sana, naweza kwenda. Asante sana.
Hivyo napenda kumkaribisha mwalimu wetu mpendwa Madam Happiness, ambaye ndiyo mwalimu wetu wa somo, kwa ajili ya kuwasalimia.
Nimefurahi sana. It's like a dream came true. I'm so proud of this group. Nimefurahi sana kwa ajili ya group yenu. Ni somo linaitwa Independent Project. Yaani kila mwanafunzi anapofika mwaka wa tatu anapaswa kuandaa project yake ambayo ataifanya mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kutengeneza idea, kuandika proposal na kufanya vitu vyote mpaka project inakamilika kuitwa project iliyokamilika. Kwa hiyo tuna Eva Raphael, nyuma kuna wenzake, naombeni msimame. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao wamekamilisha leo project yao, na tunafurahi kuona wanafunzi kwa efforts zao kuanzia mwanzo mpaka mwisho wanafikia hapa. Hakika ni kitu kikubwa sana. I'm super